Hali gani mtazamaji wa Bona TV, karibu kwenye taarifa za kimichezo. Ikiwa leo ni Jumatatu ya Aprili 27, tunakutana hapa kuangazia yale ya kimichezo. Mimi ni John Richard Maro ambaye nakuletea taarifa hizi za kimichezo. Tukianzia hapa nyumbani Tanzania, tunaliangazia shirikisho la soka nchini TFF, kwa maana ya kuwa ligi Watanzania wengi wamekuwa wakijiuliza, kwa maana tumesikia Bundesliga iko mbioni kurejea, lakini pia Serie A pamoja na Ligi 1 kwa maana ya kule Ufaransa pamoja na Hispania. TFF wametoka hadharani kupitia katibu mkuu wa shirikisho la soka nchini Wilfred Kidao akazungumza kuwa tayari kamati maalum ambayo inapitia mchakato huu ambao inahakikisha kuwa pale ligi itakapokuwa imerejea basi kuwe na muundo maalum ambao utaisaidia ligi hiyo kuchezeka katika mazingira ambayo ni sahihi. Akizungumza na Sports Extra Clouds FM, Wilfred Kidao aliweza kuzungumza haya.
Kwa hiyo tuna vitu vingi sana tunaangalia kwamba endapo itatokea labda A, maana yake sisi tuje na plan B.
Mm.
Ikipa plan A na plan B, maana yake sisi tuje na plan C. Kwa hiyo kuna kikosi kazi ambacho kipo ndani ambacho kinafanya kazi kwa kiwango kikubwa, na pale ambapo mamlaka zinazohusiana na jambo hili, kwa sababu kwa maana ya shughuli za afya ni mamlaka husika ambazo zinahusika na jambo hili, na kwa kweli tunafanya nazo kazi kwa karibu, kijaribu kuangalia wote kwamba tukipambana vita ya kupiga ugonjwa huu.
Mm.
Kwa hiyo pale zitapokuwa zimetoa tamko kulingana na hali halisi ya kipindi hicho, basi sisi tayari tutakuwa tumeshatengeneza option nyingi ambazo tunaamini kwamba zitafanya kazi kipindi hicho.
Mm.
Kikubwa ni kwamba watu ni kuhakikisha kwamba wanafata ushauri ambao wanapewa na mamlaka husika, kwa maana ya serikali, kwa maana ya hatua za kujilinda. Lakini kikubwa ni kwamba sisi kwa umoja wetu, kwa maana ya industry mbalimbali, ni wakati wa kuhakikisha kwamba tunaungana kwa karibu zaidi, kupeana elimu na kuhakikisha kila wakati tuna support serikali yetu ili tuweze kushinda vita ya hili gonjwa la COVID-19. Na naamini kwa maana ya umoja wetu basi tutafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba tunafikia yale ambayo tunaamini yatakuwa ni mafanikio makubwa dhidi ya ugonjwa.
Mm.
Lakini pia Wilfred Kidao ametoa kauli ya kuwataka wanamichezo waendelee kuwa wavumilivu, lakini pia kuungana kwa pamoja kuweza kuwa na subira katika kipindi hiki kigumu ambacho dunia au ulimwengu unapitia janga la corona. Tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa ambayo inamhusu kiungo mzuiaji au kiungo wa dimba la kati Jonas Gerald Mkude anayekipiga kunako klabu ya Simba na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Ameonekana akifanya mazoezi ambayo yamezua mjadala mkubwa mitandaoni mwishoni mwa wiki hii, lakini mazoezi ambayo ameyafanya alikuwa amejifunga tairi pamoja na machupa ambayo alikuwa ameweka mchanga akiyafanya kwenye fukwe za bahari ya Hindi, na haya ndiyo mazoezi ambayo Gerald Jonas Mkude ambaye ameyafanya weekend hii na watu wameweza kuzungumza mengi sana kuhusiana na hii. Wewe una maoni gani juu ya hili? Tumtazame, lakini pia una nafasi ya kutoa maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kufanywa na wachezaji mbalimbali kote ulimwenguni. Tukiachana na taarifa hizo hapa nyumbani, tupae kunako uga wa kimataifa ambapo tunaangazia ligi mbalimbali. Awali nitangulia kusema kuwa Bundesliga iko mbioni kurejea tayari. Waziri mkuu wa nchini Ujerumani aliweza kutangaza wiki iliyopita kuwa mnamo Mei 9 ligi hiyo itakuwa inarejea, lakini pia taarifa ambazo zimetoka siku hii ya leo rasmi kutoka pale nchini Italia, Giuseppe Conte, waziri mkuu wa nchi ya Italia, ameweza kutoa kauli ya kuwa kwa maana zile timu zinazoshiriki ligi kuu ya nchini Italia zitarejea mazoezini rasmi ifikapo Mei 18, kwa maana kuwa inatarajiwa endapo mwezi wa 6 ligi hiyo ya Italia inaweza ikaendelea. Hayo ni matarajio ya wengi, lakini taarifa za awali zilikuwa zimesema kuwa kuanzia Mei 3 basi wachezaji wataruhusiwa kufanya mazoezi wawili wawili, alafu kadri ambavyo siku zitaenda wataweza kuunganishwa, lakini yeye amesema Mei 5 atakuwa Mei 18 Ligi, wachezaji, timu zitakuwa zinarejea kwenye mazoezi ya kawaida kabisa. Lakini mwishoni kabisa tukiwa tunaangazia leo, sitakupeleka kwenye Stay Home Challenge. Tukumbuke jana ilikuwa Aprili 26, tukikumbuka miaka 56 ya muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana tunazungumzia Tanganyika pamoja na Zanzibar, ndipo ziliweza kuungana mnamo miaka kadhaa iliyopita huko nyuma. Na moja ya kitu ambacho mimi nakikumbuka katika ulimwengu wa michezo, mwaka jana tunakumbuka kuwa timu ya taifa ya wanawake iliweza kukutana na timu ya taifa ya wasichana kutoka pale Zanzibar, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa CECAFA, mashindano ambayo yalifanyika Chamazi jijini Dar es Salaam. Tanzania bara ikaweza kushinda kwa mabao 7-0, lakini baada ya mchezo huo wote waliungana na kuwa kitu kimoja pale kwenye dimba la uwanja wa Chamazi na kuimba nyimbo hii. Watazame mabinti hawa ambao wanawakilisha pande zote mbili ya Tanganyika pamoja na Zanzibar. Mimi sina cha ziada sana kuwepo hapa. Nyuma ya kamera yupo Jizi Mnyama, lakini usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunakuwekea kila uchao. Niite Master Plan John Richard Malo.
Rasmi sasa Tanzania
Wanatengeneza duara Tanzania bara na Zanzibar umoja. Hii ndio Tanzania. Masikitiko kwa mlinda mlango wa Zanzibar Hajra Abdalla Nalia, wanazunguka ndugu hawa Pendo.
ya ni ndugu wawili hawa wa mzazi mmoja, Tanzania bara pamoja na Zanzibar.